Kafa bil mauti mauidha, mauti yanafaa kuwa na mauidha tosha. Kusikiliza mauti inafaa kuwa na mauidha tosha ya Muislam kuweza kumtaja na kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini maasafi shadid, ayuha alikhwatu alkiram, kinachosikitisha na kuhuzunisha leo misiba inatokezea katika mujtamaa alislamia, inatokezea katika jamii ya Kiislamu, watu wanaenda msibani, lakini hakuna ibra yoyote ambayo Waislamu wanakuwa wanaipata. Mtu anaenda mazikoni, mtu anaenda kuzika anachezea simu, mtu anaenda kuzika anakanyaga makaburi, mtu anaenda kuzika mpaka anatoka, hakuna ibra yoyote aliyoipata. Na ndio maana watu wa zamani maiti ilikuwa hafunikwi, ili kijana amuone maiti anavyokuwa. Wakati maiti anashushwa katika kaburi, ilikuwa hakuna yale mashuka kumfunika maiti, ili watu wamuone maiti anapokuwa. Hii tunapata ibra, lakini leo tunafunika, hakuna ibra yoyote ambayo tunaipata. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi lazima ife, kila nafsi lazima ionje mauti. Ainama takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, popote pale mwendapo lazima mauti yatakufikieni, hata kama upo katika ruksa ambazo ni ngumu, mnajificha kwamba hapa malakul maut hawezi kufika, basi lazima mwanadamu ufe. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimi alghaibi washahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Hakika haya mauti ambayo nyinyi Waislamu unakimbia, na sio mtu kukimbia kama kukimbia mbio, la. Mtu leo ukimtajia mauti maana yake umemkasirisha na kubadilikia. Shehe, unataja kifo vipi kama vile kitu cha ajabu, ama hajui kama kifo ndiyo mlango wa kila Muislamu ambaye atapitia. Allati tafirruna min fa innahu mulaqikum, haya mauti takufikeni na lazima kila mtu afe. Thumma turajuna ila alimi alghaibi washahada, ikisha mutadhubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani alkiram, walikulli ummatin ajal fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Kila umati unakuwa na muda wake. Umma wa Isa tayari umekufa, umma wa Musa tayari umekufa, umma wa Nabii Nuh tayari umekufa na kuangamizwa, umebakia ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Likulli ummatin ajal, kila umma unakuwa na muda wake. Fa idha jaa ajaluhum, ikifika muda wao wa mauti, la yastaqdimuna sa'atan wala yastakhirun. Qiyama ya subhanallah, mauti haitongezwa muda wala haitopunguzwa. Ikifika muda ufe saa 1:30, muda huo huo utakufa. Ikhwani alkiram, ndugu zangu wa Kiislamu, ikifika siku ya mtu kuweza kuondoka katika ulimwengu huu, maana yake mtu kufa, kuhama katika ulimwengu huu kwenda katika ulimwengu wa akhera, wanakuja malakul maut, ambao Waislamu wengi wamezoea kumuita Israeli, malaika mtoa roho, anakuwa anakuja na wafuasi wake. Allah tabaraka wa taala anasema, qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, waambie ewe Muhammad kwamba hawa wanadamu wanafisha na malakul maut ambaye amewakilisha kwenu nyinyi. Malakul maut na watu wake wanakuja kwa huyu mtu ambaye siku zake zimemaliza kuwepo katika ulimwengu huu. Wanamwambia, ya ibnu Adam, ewe mwanadamu, tumetembea mashariki al-ardh wa magharibiha, mashariki ya ardhi na magharibi yake, kusini kaskazini, kuweza kukutafutia wewe riziki uweze kuendelea kubaki hapa duniani, lakini wallahi tumekosa, tumekosa chakula, tumekosa maji, tumekosa kila aina ya kitu ambacho kitaweza kukusaidia wewe kuweza kuishi. Baada ya mwanadamu kuambia maneno haya, mwanadamu atahuzunika, mwanadamu atasikitika, mwanadamu tayari anaanza kuhama kidogo kidogo kutoka katika ulimwengu wa kidunia kwenda katika ulimwengu wa kiakhira. Malakul maut anaanza kuitoa roho ya Muislamu, anaanza kuitoa roho ya mwanadamu kuanzia katika vidole vya miguu yako, anakuja mpaka katika magoti yako, anakuja mpaka kwenye kitovu, anakuja mpaka katika koo lako. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, kalla idha balaghati taraqiya Waqila man raq, waqila man raq, wa dhanna annahu alfiraq waltaffat as-saq bis-saq, kalla idha balaghat at-taraqi. Kumbuka roho itakapofika katika koo, Allah subhanahu wa ta'ala atasema qila man raq, ni nani leo kumsaidia huyu? Ni nani leo msaada wa huyu? Ni daktari gani anaweza kumsaidia huyu leo? Wadhanna annahu alfiraq, baada ya mwanadamu kujua kwamba hapa tayari roho yangu inachukuliwa. Wadhanna annahu alfiraq, wadhanna huna huwa alyaqin, mwanadamu sasa atakubali kwamba hapa tayari ni muda wangu wa kuondoka. Allah yaqul fi surati alwaqi'a falawla idha balaghat alhulqum wa antum hinaidhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun falawla in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin. Allah tabaraka wa taala anasema falawla idha balaghat alhulqum, kumbuka pale roho itakapofika katika koo, wa antum hina idhin tanzurun, hali ya kuwa nyinyi mnamwangalia maiti huyo. Mtu anamwangalia baba yake anapokata roho, mtu anamwangalia mama yake anatoka katika ulimwengu wa kidunia, mtu anamwangalia mpenzi wake ambaye anampenda tayari anatoka katika ulimwengu huu. Maiti anakuwa analia, anahuzunika. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa nahnu aqrabu, kipindi hichi sisi tupo karibu na maiti zaidi, tupo na wanadamu zaidi karibu kuliko nyinyi. Nyinyi mnakuwa mnaangalia. Wallahi, automatically malakul maut anapokuja kuichukua roho ya mwanadamu, la ahada alladhi yatakallam, hakuna mwanadamu atakayeongea. Mwanadamu anakuwa analia, mwanadamu anakuwa anahuzunika, roho tayari imetoka. Ikhwani alkiram, kama roho ya mtu mwema ambaye anatolewa, Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhina tatawaffahumul malaikatu tayyibin yaquluna salamun alaykum udkhulul jannata bima kuntum ta'malun, wale ambao wanafishwa na malaika wema. Kama mtu ni mwema, malaika malakul maut, malaika mtoa roho, wakati anakutoa roho anakuambia salamun alaykum, amani iwe juu yako wewe mwanadamu, udkhulul jannata bima kuntum ta'malun, ingia peponi kwa yale ambayo ilikuwa mnayafanya. Lakini wallahi kama mwanadamu amemuasi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yaqul walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaika yadribuna wujuhahum wa adbarahum, almalaikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum wadhuqu adhab alhariq. Ikiwa kama mwanadamu amemuasi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, walau tara idh yatawaffa, laiti Muhammad ungeliona kwamba hao malaika wanavyomtoa roho mwanadamu ambaye amemuasi Allah subhanahu wa ta'ala, malaika yadhribuna wujuhahum, malaika wanakuwa wanampiga mwanadamu yule katika uso wake, wanakuwa wanamwadhibu, wa adbarahum, na katika migongo yao wanawambia wadhuqu adhab alhariq, onjeni adhabu hii ilikuwa kali kabisa. Hatani alayatan, aya hizi mbili zinatufundisha kwamba wakati mtu anatolewa roho anakuwa anaonyeshwa makazi yake milele ambayo ataenda kukaa, ama makazi ya pepo au makazi ya moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah jalla wa ala atuepushe na moto huo. Mwanadamu anakuwa analia, mwanadamu anakuwa anahuzunika. Wallahi ikhwani alkiram, leo tumeghafilika na dunia, hata idha jaa ahaduhum almaut, mpaka moto leo anakuja. Tumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, tunamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, rabbi irji'un, rabbi nirudishe, nirudishe ya rabbi katika dunia nikafanya amali mzuri, hata dakika moja dakika mbili niweze kumtaja Allah, niweze kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, mwanadamu anasema la'alli a'malu salihan fima taraktu, huenda ya rabbi nikafanya amali bora ambayo nimeiacha, naomba ya rabbi unirudishe. Mwanadamu anakuwa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, muda wake wa kuwepo duniani ameutumia vibaya. Allah anamwambia kalla, na ukome mwanadamu wewe, innaha kalimatun huwa qailuha, neno hili tayari umelitaja muda mrefu. Ikhwani, Lazima tuitumie dunia hii katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tazawwad min at-tuqa fa innaka la tadri, kithirisha kumwogopa Allah tabaraka wa taala, kithirisha kufanya ibadat, fa innaka la tadri, hakika wewe hujui ewe mwanadamu. Idha janna alayka al-layl hal taishi ila al-fajri, wewe unadhania ikifika usiku una matarajio kufika asubuhi? Fakam min sahihin mata min ghairi illatin, wangapi leo ilikuwa ni watu wazuri, ilikuwa ni watu ambao hawaumwi, ilikuwa watu ambao ilikuwa na afya, lakini ghafla wamekufa. Wa kam min saqimin, leo ni wagonjwa wangapi ambao madaktari na watu wao wamekata tamaa kutokana na wao, lakini acha hina min ad-dahr, anakuwa anaishi. Wa kam min fata amsa wa asbaha dahikan, leo vijana wangapi wameamka asubuhi wanafurahi, leo naenda sehemu fulani kuenjoy, leo naenda kwa sehemu fulani kwenda kuenjoy na familia yangu na watu wangu, lakini wa akfanuhu fil ghairi tunsatu wa huwa la yadri, lakini wallahi kumbe sanda yake ipo katika sehemu fulani, lakini huyu mwanadamu hajui. Ikhwani alkiram, vijana wenzangu, kufa sio lazima uzee, muda wowote unakufa ndugu yangu wa Kiislamu, muda wowote unakufa. Leo ajali za ghafla ghafla zinatokezea, mtu kijana miaka 23, miaka 22, miaka 20, watu wanakufa. Lakini alidhana kusema kwamba kufa uzee, hii ni concept mbaya ikhwani kiram. Almaut kasun wa kullu nnasi sharibuhu, mauti ni glasi, kila mtu anywe kupitia glasi hiyo. Almautu babun wa kullu nnas dakhiluhu, mauti ni mlango, lakini kila mtu lazima aingie kupitia mlango huu.